Tunaweza tukaenda mpaka mwaka huu ukaisha, tukaingia kwenye mwaka wa fedha mwingine. Tutafika kweli? Zahanati moja miaka 5 au zaidi, 2009 mpaka leo ni miaka 8, lakini kipindi hiki cha awamu ya tano tumeanza 2015. Tumeanza bajeti ya 2016-17. Hii ni bajeti ya pili 2017-18. Haijaisha hata upande mmoja. Hamna mtu anayetumia hapa kupata kidonge zaidi ya watu kuja kuattend clinic za watoto na kuondoka. Kwa nini msitenge fedha za kutosha ili kazi hii iishe, watu waanze kupata huduma?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna zahanati nyingi, sio hii. Na katika bajeti labda nichukue tu ushauri kwamba kubaliane, kwa sababu tutapitisha bajeti jana, waheshimiwa madiwani, kwamba tuelekeze nguvu upande mmoja, tunamaliza kuelekeza nguvu upande wa pili. Lakini kinachotokea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba unamkuta kila mheshimiwa diwani anataka zahanati yake ifanyeje, ipate hizo huduma, wananchi wapate huduma ya kiafya. Lakini kimsingi ni kweli huduma ya kiafya inatakiwa kwa kila zahanati, na sio hii tu, na zahanati nyingine nazo ziko katika hatua mbalimbali. Lengo letu sasa hivi kama mwaka wa fedha 17/18, ukiangalia bajeti imeelekeza asilimia kubwa kwa ukamilishaji wa miradi ambayo haijamalizika. Kwa hiyo